Waebrania, tunakwenda kusimama katika kitabu cha Waebrania. Bwana Yesu apewe sifa. Tutatazama Ebrania sura ya pili ule mstari wa 14. Ebrania sura ya pili ule mstari wa 14. Haleluya. Ebrania sura ya pili na ule mstari wa 14 mpaka wa 15. Somo letu linasema Bwana Yesu yeye ni nguvu ya kuharibu mauti. Bwana Yesu yeye ni nguvu ya kuharibu mauti. Alimeza mauti ili sisi tupate uzima. Haleluya. Nitasoma ule mstari wa 14 alafu tutaendelea kufundishana hapo mbele. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba kwa maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Bwana Yesu, tunakushukuru tena, hakika ya kwamba wewe ndiye ambaye umetupa neema hii ya sisi kuwepo mahali hapa leo, kwa kuwa wewe ndiye Bwana na Mungu wa roho za wote wenye mwili, na kwako umesema kwa wengine hapana asubuhi, lakini sisi umetupa asubuhi ni kwa ajili ya utukufu wako mwenyewe. Maana hakuna aliyeiona asubuhi kwa juhudi zake, kwa nguvu zake, kwa uwezo wake, bali yote ni kwa mapenzi yako Mungu wetu. Kwa jina la Yesu tumesogea ili kwamba tupate kusikia na hakika ya kwamba Bwana tukapate kutoa kafara si kama ya watoavyo wapumbavu, kwa jina la Yesu, ili tukatoe sawasawa na vile tusikiavyo, kadiri ambavyo Bwana usemavyo nasi katika neno lako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, na wote tuseme amen. Tunaweza kukaa chini. Haleluya, haleluya. Shetani ambaye ndiye Ibilisi, yeye ndiye aliyekuwa na nguvu ya mauti au nguvu za mauti, kwa sababu Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo shetani alifanikisha kuingiza dhambi kwa mwanadamu, halafu dhambi hiyo ikaleta mauti. Na kabla ya Kristo Yesu kujidhihirisha katika mwili kama Mungu Mwokozi katika wanadamu, basi wanadamu wote walionewa na Ibilisi. Biblia inasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo dhambi ilikuwa ina nguvu katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu alikuwa yuko chini. Amen. Alikuwa yuko chini ya nguvu za Ibilisi. Kwa hiyo dhambi ilikuwa ina nguvu juu ya maisha ya mwanadamu. Kwa maana hiyo mwanadamu alitawaliwa na mauti badala ya uzima, badala ya haki, badala ya mema. Kama katika Kumbukumbu la Torati 30:15 Bwana anasema, nimekuwekea hivi leo mbele yako uzima na mabaya, mema na mauti, baraka na laana. Chagua. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Biblia inatuambia mule mstari wa 19, Bwana anasema chagua uzima upate kuishi. Haleluya. Haleluya. Sasa hapa panasema hivi mstari wa 14, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo. Yaani sisi tulipozaliwa, kwamba tulizaliwa katika mwili kwa njia ya damu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema Yohana 1:12 mpaka 13 kwamba 12 inasema 11 inasema alikuja kwa walio wake na walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hao ndio waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, si kwa mapenzi ya baba na mama. Haleluya. Wala hawakuzaliwa kwa mwili, bali wamezaliwa kwa Mungu kwa njia ya neno. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kwa sababu ilimpendeza Mungu aje katika wanadamu apate kuwakomboa, kuwatoa katika nguvu ya mauti. Kwa hiyo na yeye alitumia njia hiyo hiyo ambayo mwanadamu ametumika katika kuzaliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na yeye naye alitumia njia hiyo hiyo. Haleluya. Biblia inatuambia pale ambapo shetani alipokamata uzao wa mwanamke, lakini pia inasema ya kwamba na yeye ataokolewa kwa njia ya mwanamke huyo huyo. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuja kwa njia ya mwanamke ambayo shetani alitumia njia ya mwanamke kuingiza dhambi, alitumia njia ya mwanamke kuleta uovu, alitumia njia ya mwanamke ili aweze kumtawala mwanadamu. Aliingiza dhambi, aliingiza udanganyifu, aliingiza uasi kwa kumtumia mwanamke yule yule, na Mungu naye akatumia njia ya mwanamke huyo huyo kuweza kumkomboa mwanadamu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana hapa nakwambia, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti. Kwa hiyo njia ya mauti ya Yesu kufa pale msalabani, sababu yake kuu ni kwenda kumwaga damu. Haleluya! Kwenda kumwaga, pasipo damu hakuna ondoleo. Amen. Haleluya. Sasa shetani, kwamba katika habari za damu, shetani alisha kunywa damu za wanyama. Haleluya. Damu za mbuzi, damu za ng'ombe, damu za kondoo na viumbe vingine, mpaka mwanadamu mwenyewe. Lakini haikuwepo damu ya mwenye haki. Haleluya. Haikuwepo damu ya mwenye haki ambayo damu hiyo ndiyo ambayo itamshinda Ibilisi. Haleluya. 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 Ndiyo maana sababu ya kuja katika mwili ili amuharibu yeye aliye na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Ukweli, kama Bwana Yesu Chukua ile asili ya mwanadamu katika mwili ya kuzaliwa katika mwili kuwa katika damu na nyama, basi ulimwengu usingekuwa na wokovu. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Yaani dhambi ingelikuwa ina nguvu, kwa maana nyingine shetani angelikuwa na nguvu ya mwanadamu. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Bwana Yesu alikuja katika njia hiyo hiyo ili kwa njia ya mauti amuharibu Ibilisi. Haleluya, haleluya, haleluya! Kwa hiyo Bwana Yesu yeye ni nguvu ya kuharibu mauti. Kwa Kiswahili kizuri, Bwana Yesu ni nguvu ya kuiharibu dhambi. Amen, amen, amen. Ili dhambi iharibiwe, ili dhambi iharibiwe, maana dhambi ni kazi za shetani, dhambi ni kazi za Ibilisi. Kwa hiyo ili dhambi isiwe na nguvu, ni kwanza lazima yule ambaye mwanzilishi kitovu cha dhambi lazima aharibiwe kwanza, ambaye ni shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani ndiyo kiini cha dhambi, shetani ndiyo kiini cha uovu, shetani ndiyo kiini cha mabaya, shetani ndiyo kiini cha makosa na uasi. Sasa ili dhambi isiwe na nguvu, kwamba yule kitovu lazima aharibiwe kwanza. Amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Pasipo kumharibu huyo, hapana, haiwezekani ukaziharibu kazi zake. Ndio maana hata polisi wakimkamata jambazi, wakimkamata mwizi, kwamba hawa kisheria ya kipolisi kwamba ukimkamata mwizi au jambazi au mhalifu yoyote, cha kwanza umtie kwanza nguvuni, sio kumuua. Haleluya! Sababu yake ni hii, wanataka kujua, je, huo wizi kuna mwingine ambaye yuko nyuma yake? Huo ujambazi kuna mwingine ambaye yuko nyuma yake? Hayo madawa ya kulevya kuna mwingine yuko nyuma yake? Au katika huo uuaji kuna mwingine yuko nyuma yake? Kwa hiyo wanamkamata, halafu wanamuuliza, ni nani yuko nyuma yako? Ni nani anayekutuma? Ni nani unayemtumikia? Je, ni wewe mwenyewe? Sasa wanambana, wanaweka kwenye kikaango, wanaleta mpaka prize, wanambana mpaka vyombo vya siri kule, wanambana ili aseme. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wanambana mpaka ulimi, yaani wanambana kiasi kwamba yamkini kwamba huyu kuna ambaye anayemtumikia. Haleluya. Kwa anaweza kataje, mimi ninatumwa na fulani na fulani, haya madawa ya kulevya ni fulani, mauaji haya tu fulani. Sasa wakimpata kile kiini, ndio wanamaliza nini ile mnyororo wote wa ujambazi. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amina. Amen.
Si ndio ndivyo ilivyo?
Amina.
Ndivyo ilivyo. Sasa na katika roho hivyo hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amina. Amina.
Sione hata wakati mwingine mapepo hapa tunayauliza kwamba nani amekutuma? Si anasema fulani tumetuma, tumetoka pale kwa sababu hii na hii na hii na hii, si ndio?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa yule ambaye anayetuma sasa ukamdhibiti yule, basi na huku kote, haleluya, kunapata ukombozi.
Amen.
Amen, amen, haleluya.
Amen. Amina. Amen.
Sasa sisi leo tuko ndani ya Yesu, tuko ndani ya Yesu leo. Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Kwamba Biblia inatuambia sababu ya Yesu kumharibu huyo Ibilisi, Biblia inasema awaache huru, awaache huru wale walio katika hali ya hofu ya mauti. Mstari 15, awaache huru wale ambao kwamba kwa maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa.
Unaona?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yaani kwa maana ya kwamba ukiwa katika utumwa wa dhambi wewe hauko huru. Ukiwa katika utumwa wa dhambi, kwenye maisha ya dhambi, daima unaishi, daima unatembea katika hali ya hofu.
Amen.
Lakini unapokuja kukombolewa na Yesu, unatolewa kwenye ule utumwa wa dhambi, unaachwa huru. Kwa hiyo wewe hauishi tena katika hali ya hofu. Amen. Kwa sababu ni hivi, dhambi haitatawala tena ndani ya mwili wako.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Kama dhambi ipo ndani ya mwili wako, basi wewe utakuwa katika hali ya hofu na utakuwa mtumwa na hautakuwa uko huru. Haleluya.
Amina.
Kinacholeta hofu ni ile dhambi. Amen.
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 Amina.
Amen.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu mtumwa siku zote mbele za bwana wake, mtumwa yule mjakazi, mtumwa siku zote mbele za bwana wake, akifanya jambo hata liwe zuri, hana uhakika kama bwana wake atakubali amefanya vizuri. Yaani muda wote anakuwa hajiamini, si ndio?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo Biblia hapa inatuambia Bwana Yesu yeye ni nguvu ya kuharibu mauti, mabaya. Mabaya yote yapo chini ya nguvu ya mauti. Sasa ukiwa na Bwana Yesu, maana yake ni kwamba mabaya hayatakuwa juu yako, utakuwa na ufahamu, utakuwa na uelewa, utakuwa namna ambavyo wewe utaishi katika hali ambayo inayokubalika mbele za Bwana, unaenenda katika njia za utakatifu. Kwa hiyo mabaya hayatakutawala, hayatakuwa juu yako. Kwa hiyo nguvu ya mauti haitakutawala wewe, hofu haitakutawala, hautakuwa tena mtumwa, utakuwa mtu huru. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hebu tutazame Isaya sura ya 25. Isaya sura ya 25. Vitabu vya Agano la Kale. Isaya. Alafu tutakuonyesha eneo ambayo ndiyo dhambi inaharibiwa. Alafu utakuja kuona kwamba je, wewe upo huru au bado ni mtumwa? Au je, wengine wapo huru au bado ni watumwa? Tutajua huko mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Isaya sura ya 25. Itafute. Umeiona?
Amina.
Mstari wa 8. Isaya mstari wa 8 sura ya 25. Sikiliza. Amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu. Ngoja nirudie. Amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena haya. 9. Katika siku hiyo Unaona, huu ni unabii, hauongelei zile siku za Isaya, bali zile siku za Isaya unatolewa unabii kwa siku zijazo. Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Tisa nasema katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Swali. Haleluya.
Amina.
Watasema huyu ndiye tuliye, si ndio?
Amina.
Tuliyemngoja
Amina. Amen.
atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja na tushangilie na kufurahia wokovu. Ni nani huyu ambaye waliomngoja akawajia, walipomuona wakasema huyu ndiye? Ni nani?
Yesu.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amina.
Haya, twende Yohana sura ya 4 mstari wa 25. Yohana sura ya 4 mstari wa 25.
Amina.
Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 25. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yohana sura ya 4 mstari wa 25 panasema hivi: yule mwanamke akamwambia. Hapa ni habari za Yesu na yule mwanamke pale kwenye kile kisima cha maji, kisima cha Yakobo. 25, yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo. Amen.
Amina.
Naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amina. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mnakumbuka somo la juzi la Warumi sura ya 9 kwamba mstari wa 5 nasema, ambao mababu ni wao na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Amina. Amen. Amina.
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 Haleluya. Kwa hiyo Kristo, Israeli alipokuja katika mwili hawakumtambua kwamba ndio yule Bwana waliyekuwa wanamngoja.
Amen. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Apate kuwasaidia, apate kuwaletea wokovu. Hawakumjua kwa sababu alikuja katika mwili.
Amina.
Amen.
Amen.
Lakini katika Isaya 35 inasema 3 kwamba, hebu soma kwanza Isaya 35 alafu tuje hapa. Isaya 35 3 mpaka 8 ili tuamini kwamba huyo Mungu tuliyemngoja ni Yesu au ni nani? Haleluya. Haleluya. Tumeiona Isaya 35.
Amina.
Eh?
Amina.
Hebu tuisome. Kuna mtu ameiona haraka asome hapo.
Amina.
Hebu soma haraka wewe uliyeiona.
Nitasoma.
Amen.
Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu wajipe moyo.
Unaona hapa anasema waambieni walio na moyo wa hofu
Moyo.
wajipe moyo, ehe.
Msiogope.
Msiogope.
Tazama Mungu wenu atakuja,
Unaona, tazama Mungu wenu atakuja na kisasi
na malipo ya Mungu
na malipo ya Mungu,
atakuja na kuwaokoa ninyi.
atakuja na kuwaokoa ninyi.
Na Masikio ya viziwi yatazibuliwa.
Na masikio ya viziwi yatazibuliwa.
Ndipo mtu yule aliye kilema atarukaruka.
Ehe. Endelea. Atarukaruka kama kurungu, na ulimi wake aliye bubu utaimba.
Amina.
Maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani.
Amina.
8:7 panasema, na mchanga ung'ao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu itakuwa chemchemi za maji. Katika makao ya mbweha walipokuwa wamelala patakuwa na majani pamoja na mianzi na manyasi, yani watakuwa na makazi, mahali pa kukaa.
Amina.
8 panasema, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu, wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Amen.
Amina.
Je, mnakumbuka kwenye Agano Jipya Yesu alisema mimi ndimi njia, kweli na nini?
Kweli na uzima.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Je, mnakumbuka kwenye Agano Jipya ndiyo vipofu walifumbuliwa macho? Je, mnakumbuka kwenye Agano Jipya viziwi walizibuliwa masikio? Je, mnakumbuka kwenye Agano Jipya viwete walitembea?
Amina. Amina.
Nani aliyekuwa anafanya viwete kutembea? Nani aliyefanya vipofu waone? Nani aliyefufua wafu?
Yesu.
Ni Yesu.
Amina.
Sasa turudi kwenye Isaya. Je, Mungu wao amekuja ajaje? Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yule waliyemngoja aliyewaambia kwamba jitieni moyo, si ndio?
Amina.
Jitieni moyo, msiwe na hofu, msiogope. Mungu atakuja kuwaokoa ninyi na kuwalipa kisasi juu ya hawa watesao ninyi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Katika Isaya 25 inasema amemeza mauti.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Katika Ibrania kule moja inasema naye alikuja katika njia hiyo hiyo, ili kwa njia ya mauti amuharibu yeye aliye na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, ili apate kuwaacha huru wale waliokuwa na hofu, si ndio?
Amina.
Ni nani aliyewacha huru? Ni Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na uhuru wenyewe ni huu, ni kupata msamaha wa dhambi, kupata ondoleo la dhambi, kuondolewa dhambi katika maisha yako.
Amina. Amina.
Anayeondoa dhambi ni Bwana Yesu.
Amen.
Huyu ndiye Mungu ambaye tulikuwa tunamngoja, ulimwengu ulikuwa unamngoja. Bwana Yesu apewe sifa, ili apate kuwasaidia, ili apate kuwaletea wokovu.
Amina.
Sasa kwa sababu wewe umepata wokovu kwa Bwana Yesu, hauna budi kushangilia, hauna budi kushangilia, hauna budi kushangilia.
Amen. Amina.
Maana imesema tushangilie kwa sababu ametupatia wokovu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mtu ambaye hajatubu, mtu ambaye hajasikia injili ya Yesu, mtu ambaye hajaliamini jina la Yesu, mtu ambaye hajui ya kuwa Yesu ni Mungu, sikiliza, hakuna wokovu pale, hapana ukombozi pale, hayuko huru mtu huyo. Amen. Bado ni mtumwa. Kwa nini? Haleluya. Ana mafundisho hayana uzima juu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Sasa yule mwanamke anamwambia hivi kwamba tuliambiwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, yeye atakapokuja atatufunulia mambo yote.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yesu akamjibu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Yule mwanamke akisoma hapo, yule mwanamke alikimbia, alienda mjini kupeleka habari, jamani, yule aliyenenwa katika manabii, yule aliyeandikiwa katika Torati ya Musa na manabii ya kwamba atakuja, kwa macho yangu nimemwona, twendeni tukamwone. Kaniambia mambo yangu yote,
Kanifunulia siri zangu zote, kaniambia machafu yangu yote, kaniambia dhambi zangu zote ambazo watu wengine wote walikuwa hawajui.
Amina. Amen.
Kama yule mwanamke alikuwa ni msharati, alikuwa ni kahaba, ina maana kwenye mji alikuwa ni mwema, alikuwa ni mtu ambaye ni mtu mwenye.
Amina. Amina.
Ndio maana alimwambia Yesu, sisi tunaambiwa na baba zetu tusali katika mlima ule. Maana yake alikuwa anafanya ibada, alikuwa anamcha Mungu, lakini huku anamcha Mungu, huku ni mzinzi, anamcha Mungu, huku ni malaya, anamcha Mungu, huku ni mtenda dhambi, anamcha Mungu.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Haleluya, haleluya!
Amen.
Lakini kwa Yesu anasema ile Isaya sura ya 8, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia itaitwa njia ya utakatifu, wasio safi hawatapita juu yake.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Bali hawa wasafirio wajapokuwa ni wajinga, katika njia hiyo hawatapotea, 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 hawatapotea.
Amina. Amen.
Lakini sisi leo tunaposema Yesu ni Mungu, wanatuambia tu wajinga.
Amen. Amina.
Tunaposema ubatizo kwa jina la Yesu kama maandiko yanavyosema, wanasema wale watu wamepotea, wale watu ni wajinga.
Amina.
Lakini Biblia inasema wajapokuwa ni wajinga hawatapotea katika njia hiyo.
Amen. Amina. Amen.
Haleluya!
Amen.
Maana Biblia inasema wasio safi hawatapita. Wasio safi sio anayeoga, wasio safi si anayevaa vizuri kama nilivyovaa mimi, wasio safi sio wanakaa kwenye nyumba nzuri, wasio safi ni watu ambao hawajatakaswa, hawajasamehewa dhambi zao kwa jina la Yesu, hawajapata ondoleo la dhambi.
Amina. Amen. Amina.
Hao ndio wasio safi, hawatapita katika hiyo njia. Hiyo njia ni Yesu Kristo, hiyo njia ni mwili wa Yesu Kristo.
Amen. Amina.
Haleluya! Kwa hiyo Yesu Kristo kwamba alifanyika mwili kwa njia ya mwili aweze kwenda msalabani, kwa njia ya mauti aweze kumharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani shetani aliyeonea maisha yako, aliyeonea maisha yako, aliyetaabisha, akaingiza hofu, ukakosa amani, ukakosa kutumainia, ukakosa furaha.
Amina. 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 Ndio. Amina. Amina. Ndio. Yes.
Lakini Yesu akija analeta furaha.
Amina.
Lakini Yesu akija anabadilisha maisha yako.
Amen. Amina. Amina.
Lakini Yesu akija, haleluya, ile dhambi iliyokuwa inakuonea itaondolewa.
Ndio. Amen. Amina. Yes. Amina.
Ikishaondolewa, wewe ni mtu uliye huru.
Amen.
Ndio maana amemeza mauti, ameufunua uzima, ameufunua uzima, amemeza mauti, ameufunua uzima.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Kuna watu ambao bado mauti na nguvu ndani yao, kwa sababu Yesu hajafunuliwa ndani yao, kwa sababu Yesu hawajamjua, kwa sababu Yesu wanamwona kwa jinsi ya mwili.
Yes. Amina. Amen.
Haleluya! Lakini Biblia inatuambia, Mtume Paulo anasema, japokuwa sisi katika ile Korinto, hebu tusome Korinto wa pili 5:16. Korinto wa pili 5:16. Korinto wa pili 5:16. Korinto wa pili 5:16. Inasemaje? Inasema haleluya, haleluya.
Amina.
Korinto wa pili 5:16 inasema hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili, ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Paulo alimtambua Yesu kwa jinsi ya mwili, akamdharau, akampuuza, akawa na wasaka wanaolitia jina la Yesu, akawa na waua, akawa na mtu gani huyu, akawa na mdharau.
Amen. Amen.
Lakini nataka nikwambie, siku ambayo Paulo alipofunuliwa na Yesu akajua Yesu ni Bwana.
Amina.
Haleluya! Tangu sasa simtambui hivyo tena.
Amen. Amina.
Ndio maana neno linasema hata sasa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Amina.
Tazama yote yamekuwa mapya, yale ya kale yamepita na tazama yamekuwa Yamekuwa, yamekuwa.
Mapya.
Kwa hiyo ukiwa ndani ya Yesu lazima ya kale yaondoke.
Mapya.
Ukiwa ndani ya Yesu lazima miungu iondoke. Ukiwa ndani ya Yesu lazima uabudu Mungu mmoja.
Amina. Amen.
Ukiwa ndani ya Yesu usiwe na utatu.
Amina. Amina.
Ukiwa ndani ya Yesu usiwe na nafsi tatu za Mungu.
Amen. Amen.
Yesu ana nafsi moja.
Amen.
Yesu ana roho moja.
Amina.
Yesu ametuambia Mungu ni mmoja.
Amina. Amina.
Mmoja. Haleluya. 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 Ni mmoja. Ni mmoja. Atakayetusaidia ni mmoja.
Amina.
Atakayetupatia wokovu ni mmoja.
Amen.
Atakayetuokoa ni mmoja.
Amina.
Atakayetuhesabia haki ni mmoja.
Amina.
Atakayetuponya ni mmoja.
Amen.
Atakayetusamehe dhambi ni mmoja.
Amina.
Aliyemeza mauti ni mmoja.
Amen.
Aliyefunua uzima ni mmoja. Naye ana jina moja. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hana majina mawili. Kama nafsi tatu wangekuwa na majina matatu.
Amen.
Haleluya. Maana kila nafsi ina jina. Amen.
Amina.
Mbona jina tulopewa ni moja? Mbona roho tunanyweshwa mmoja? Mbona imani ni moja? Mbona ubatizo ni mmoja tu?
Amina.
Mbona magoti yanapigwa kwa mmoja?
Amen.
Mbona anayeombwa ni mmoja?
Amina.
Mbona anayesifiwa ni mmoja tu?
Amina.
Mbona kanisa linamjua mmoja?
Amen.
Naye ni Yesu.
Amen.
Naye ni Yesu.
Amen.
Kanisa liwajui wawili, kanisa liwajui watatu, maana kanisa ni la mmoja, naye ni Yesu.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Yesu amesema nitalijenga kanisa langu. Hakusema makanisa yetu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Alisema nitalijenga kanisa langu.
Amina.
Kanisa ni mali ya huyu mmoja.
Moja. Yes.
Haleluya! Wakiwa watatu watanyang'anyana, watagombaniana, watavutana.
Amina. Amina. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Neno linasema hata imekuwa sasa, hata imekuwa tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili, ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili lakini anakwambia, lakini sasa hatumtambui hivyo tena.
Amina. Amen.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Amina.
Haleluya! Lakini vyote pia vyatokana na Mungu, vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake, na nafsi yake, na nafsi yake.
Amen. Amen.
Vyote vinatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake, sio nafsi zao, na nafsi yake kwa Kristo.
Amina.
Haleluya! Sio na nafsi zao, na nafsi yake.
Amen. Amina.
Tumepatanishwa na Mungu mwenye nafsi.
Moja.
Haleluya, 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 haleluya.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Biblia inasema ya kwamba ametupatanisha sisi kwa nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani
Amina. Amen.
Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake.
Amina. Nafsi yake.
Amen.
Amen.
Nafsi zao, nafsi zao, nafsi yake.
Hapana. Nafsi yake. Nafsi yake.
Mungu ni nini?
Mungu ni roho.
Mungu ni nini?
Roho.
Mungu ni nini?
Roho.
Sasa katika Yesu waliona mwili, waliona roho.
Waliona roho.
Nauliza, Mungu ni roho, si ndio? Sasa katika Kristo waliona roho, waliona mwili.
Amina. Waliona mwili.
Waliona nini?
Mwili.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini matendo na kazi za mwili wa Kristo yalikuwa ni ya roho wa Mungu.
Roho. Amina.
Kwa hiyo Mungu alikuwa anadhihirishwa katika zile kazi, katika yale matendo. Lakini watu walikuwa wanaona nini?
Mwili.
Sasa kumbe wakati wanapoona mwili wa Kristo ndio Mungu yupo kati yao.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amina.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amina.
Haleluya! Huyu ndiye aliyekuja kumeza
Amen. Yes.
Hawezi kuiharibu dhambi.
Amen.
Mwanadamu hawezi kumshinda shetani.
Amina.
Anaweza kumshinda shetani ni Mungu mwenyewe.
Ni Mungu. Amen.
Haleluya! Kwa hiyo Yesu anamshinda shetani, maana yeye ni Bwana, Bwana wa mabwana, maana yeye ni mfalme, mfalme wa wafalme, maana yeye ni Baba, Baba wa milele, maana yeye ni Mungu, Mungu mwenye nguvu.
Amen. Yes. Amen. Amina. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Sio mwili. Ndio maana hata manabii hawakuweza kumshinda shetani.
Yes. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hakuna nabii aliyemshinda shetani, hata Musa hakumshinda.
Amen.
Ndio maana hata Musa alipokufa, Biblia inasema malaika Mikaeli na shetani walipita kwenye mwili wa Musa, wakawa wanavutaniana. Shetani anasema huyu ni wa kwangu, Mikaeli anasema huyu ni wa kwangu, lakini mwisho Mikaeli akasema, mimi siwezi kukemea, Bwana mwenyewe nakukemea.
Amina. Amen.
Si ndio?
Amina.
Si ndio?
Amen.
Si ndio?
Amina. Amen. Amen.
Haleluya! Hata ukiona wakati mwingine mambo ya huyu na huyu unaona kwamba anakusumbua au ana dalili ya kuja kukushinda. Sasa wewe mkabidhi kwa Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu, huyu Bwana na ukabidhi wewe, malizana naye.
Yes. Amina. Amen. Amina.
Haleluya!
Amen.
Shetani sio mnyonge, shetani ana nguvu.
Amina.
Umenielewa eh?
Amen.
Sio mnyonge. Kama ni mnyonge asingewagaragaza. Mmeokoka, mbona na wagaragaza? Haleluya, haleluya. Shetani sio mnyonge, ile ni roho mbadala. Amen. Ile ni roho mbadala, yaani kutoka Mungu ndio yeye.
Mbadala.
Ile ni roho mbadala, ndio maana duniani anaitwa Mungu wa dunia hii.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Shetani anaitwa baba wa uongo, anaitwa mwana wa kuasi, anaitwa roho idanganyayo.
Amen. Oh. Amina. Amen.
Utamshinda shetani? Usiopata ufunuo wa roho wa Yesu huwezi kumshinda.
Amen.
Ana dini zake. Kama ni Mungu maanake na yeye anaabudiwa.
Amina.
Kama ni Mungu maanake na yeye ana mitume wake na manabii wake.
Amina.
Kama ni Mungu maanake na yeye ana makanisa yake. Kama ni Mungu maanake na yeye ana waumini wake.
Amen. Amina.
Haleluya. Ana wahubiri, ana wachungaji.
Amen. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Amina.
Unakubali hilo?
Nakubali.
Unakubali?
Amina.
Unakubali? Kwani hawapo?
Amen.
Hapa Dar es Salaam si wapo kibao tu?
Wapo.
Si wapo wengi tu?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Wanadhani kama wanamtumikia Kristo, lakini wewe uliyekuwa na roho wa Kristo ukiwafuatilia unakumbuka hawa ni changa la macho.
Amina.
Wamejificha kwenye kichaka cha Ukristo, na Yesu alisema wengi watavaa ngozi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali.
Amina. Amen.
Mtawatambua kwa matendo yao, mtawatambua kwa matendo yao.
Yes. Amina. Amen.
Tunawatambua. Wameingiza mafundisho hayapatani na maandiko. Wanawafundisha watu kinyume na kanisa, kinyume na mahubiri, kinyume na yaliyoandikwa.
Amina. Amen.
Jana kuna mdada mmoja tulikuwa tunashirikiana naye pale kwenye msiba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Habari ya ushemasi. Mwanamke ni shemasi katika Biblia. Biblia inasema mwanamke ni shemasi.
Hapana.
Shemasi awe mume wa mke, lakini amepewa ushemasi ni sahihi?
Mmoja. Sio sahihi.
Nani kampoteza?
Shetani.
Wameona katumia nani?
Mtumishi.
Katumia wachungaji wake.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kuna mitume wa Kristo na mitume wa shetani.
Amina.
Kuna malaika wa Kristo na malaika wa shetani.
Amen.
Haleluya. Kuna ibada ya Kristo na ibada ya shetani.
Amen.
Kuna sadaka kwa ajili ya Bwana Yesu na sadaka kwa mashetani.
Amina. Amina.
Ipo hiyo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yule mwanamke Msamaria, si alikuwa anaabudu?
Amina.
Si ndio?
Amen.
Alikuwa anaabudu.
Alikuwa na
Alikuwa anamwambia Bwana Yesu, sisi baba zetu walituambia tuabudu katika mlima, na hata leo si wameelekezwa katika ibada, si wameelekezwa katika mahali pa kuabudu.
ule. Amina. Amen.
Lakini Yesu akasemaje? Yesu akasema hivi, ninyi mnaabudu msicho? Kwa hiyo kuna watu wanaabudu wasicho.
Kijua. Kijua.
Haleluya. Kwa hiyo wewe unayejua unachokiabudu usibabaike na hao, bali hao wafundishe, wafunulie.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amina.
Unayefunuliwa, unayefundishwa na wewe wafundishe, waambie leo hatuabudu huko wala kule, tunaabudu katika Kristo.
Amen. Yes. Amen.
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 Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio. Yule mwanamke alikuwa anaabudu, lakini alikuwa anaabudu katika na dhambi.
Zambi. Amina.
Maana miungu haina roho ya kuikemea dhambi.
Amina.
Sababu miungu iko kwenye dhambi.
Kwenye dhambi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Palipokuwa na miungu pana roho ya shetani.
Amina.
Sasa roho ya shetani hawezi kuikemea dhambi ambayo ndio kazi zake yeye.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anayekemea dhambi ni Bwana Yesu.
Amina.
Amen.
Amen.
Na ndio maana kanisa ambalo halikemei dhambi, hapa kuna roho wa Bwana Yesu hapa.
Amina.
Kanisa lazima likemee.
Dhambi.
Kanisa lina macho ya kutambua nguo unazozivaa, je, zinapatana na Mungu wako?
Amina.
Zinapatana na huyu Bwana Yesu? Je, mwenendo wako? Je, maneno yako yanapatana? Kwa yote unayoifanya tunakuchunguza kwenye neno.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani neno ndio lije kuishi kwako ili wewe uishi sawa sawa na neno. Tabia zako ziwe sawa sawa na neno. Tabia zako, maana wengi leo wapo makanisani lakini tabia zao ni za kidunia.
Amina. Amina.
Amen. Wapo makanisani wanavaa kidunia.
Amen.
Wapo makanisani wanajipamba kidunia.
Amina.
Wapo makanisani wapo kama wale malimbwende wa huko.
Amina. Amen.
Haleluya. Wapo makanisani kama wale mamisi wa BSS.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo nitazama kanisa kama BSS.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kanisa sio BSS bwana. Kanisa sio mahali pa malimbwende. Haleluya. Biblia inatuambia kujipamba kwenu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mjipambe. Mjipambe.
Kwa kiasi.
Mjipambe. Mjipambe, kujipamba kwenu. Mjipambe. Biblia inasema myapambe mafundisho ya Mwokozi wetu Mungu.
Amina.
Yaani hivi unapofuata yale mafundisho ya Mwokozi wetu Mungu ndio wewe unajipamba.
Unajipamba.
Sasa kama ufuate yale mafundisho ya Mwokozi wetu Mungu unajichafua. Baada ya kujipamba unajifanyaje?
Unajichafua.
Sasa lazima uangalie unavyojipamba, je, hayo unayofanya yanapatana na mafundisho ya Mwokozi wako?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Juzi juzi hapa nilienda mimi na mke wangu nikale anunuliwe nguo nzuri za kisasa hizi. Amen.
Amina.
Tulizunguka Kariakoo kuanzia saa 4 saa 5 mpaka saa 11 hatujaipata nguo yenyewe. Lakini hela tunayo. Mama kila kijaribu sasa, hii nguo ni nzuri lakini haifiki hapa. Sasa wale wauzaji, mbona mama, tunajua wewe utakuwa tu mama mchungaji. Tunajua tu huyu atakuwa ni huyu ni mchungaji. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ni kweli nguo nzuri lakini haifuniki. Hiki kigimbi hapa haivuki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nguo nzuri ya mtaua anataka avae ivuke kigimbi hiki hapa. Sio iwe juu huku.
Amina.
Sababu utakuja kukaa anapanda kwa hapo na mimi hapo ndio niko juu sasa.
Ndio.
Si mnanipa jaribu?
Amina.
Eh?
Amen.
Si mnanipa jaribu jamani? Au Rose unasema? Itakuwa jaribu hiyo.
Amina.
Haleluya. Alafu na jicho likishaona linaangalia hapo hapo.
Amen. Roho wa Mungu anaondoka. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Au vijana mnasemaje?
Amen. Ni kweli.
Jicho likiona linarudi.
Hapana.
Linang'ang'ania. Kwa shetani anafanya hivyo ili sisi tuonekane hatufai machoni pa Bwana.
Amina.
Yule mwanamke Msamaria aliposema hivi, tuliambiwa kwamba yuaja Masihi aitwaye Kristo, sawa?
Amina.
Atatufunulia mambo. Yesu alijificha. Yesu alisemaje? Mimi ninayesema nawe Ndiye.
Ndiyo.
Haleluya.
Amina.
Tafuta mstari wa 30 na ile Yohana 4, tafuta mstari wa 30 na Yohana 4 mstari wa 30 na mstari wa 30, Yohana 4 mstari wa 41.
Amina.
Angalia mstari wa 39 unasema hivi: yule mwanamke alipokimbia kwenda kule mjini, na katika mji ule Wasamaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyoyatenda. Basi wale Wasamaria walipomwendea walimsihi akae kwao, naye akakaa huko siku mbili. Yaani Yesu sasa.
Amina.
Waliposikia ushuhuda wa yule mwanamke, yule Msamaria, yule mzinzi, walipomsikia Wasamaria wakaenda kule kwa Yesu, akakutana naye. Wakasema, wakamsihi akae kwao, naye akakaa huko siku mbili. Watu wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya neno lake. 42 Wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Hivi ngoja nikuulize, anayeokoa ulimwengu ni nabii? Anayeokoa ulimwengu ni mtume? Anayeokoa ulimwengu ni mtu?
Yesu.
Ni rais? Rais anaweza kuokoa ulimwengu?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hitler alishindwa, si ndio?
Amen.
Kwa kutumia bunduki alifanyaje?
Alishindwa.
Alishindwa. Kwamba Mungu ndiye mwokozi wa ulimwengu. Yaani Mungu ndiye mwokozi kwa watu wake.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mtu mwenye watu. Mwenye watu ni Mungu aliyewaumba. Ndiye mwenye uchungu, ndiye mwenye maumivu, ndiye mwenye. Unakumbuka hata wakati wanaokolewa Israeli alisemaje? Alisema kwamba hivi kwamba ngoja nishuke nikatazame kiwango cha kilio kilichonifikiria. Sababu Israeli walikuwa wanalia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa alipofika yeye ni roho sasa.
Amina.
Yeye ni roho, atakwendaje kusema nao kule? Akatafuta nani atayekuwa nitamtumia.
Amina.
Akaangalia katika Israeli, akampata Musa. Akamwona Musa yupo huko Midiani anachunga ng'ombe. Akamfuata kule, si ndio? Kule amefika, amekaa kwenye kijiti kama kinawaka moto.
Moto.
Moto. Moto. Musa anaswaga kondoo zake. Anaswaga na fimbo yake. Anatembea, anaona kichaka kinafanyaje?
Inawaka.
Anapandisha juu, anaangalia chini, hakuna nyasi za pale chini, haziungui. Hata kule juu moto na, lakini kichaka chenyewe hakiungui. Ameenda chini chini chini. Anaangalia. Kumbe Mungu anataka abadili mawazo yake yote kwenye ng'ombe, kwenye mbuzi, kwenye kondoo kule, ageuke.
Amen. Amina.
Ndivyo Mungu anavyofanya.
Amen.
Usipoamua kugeuka, anakuacha hivyo hivyo ulivyo.
Amina.
Haleluya. Ndio maana Biblia inasema geukeni.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Usipogeuka, uking'ang'ania mambo yako, Bwana hana habari na wewe. Bwana anataka kwanza uone Mungu ni wa thamani. Tumeimba wimbo wa thamani kwamba aonekane kwanza yeye. Ndio maana yule mwanamke. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu alimwambia hivi, ungelikuwa unajua karama ya Mungu, huyu akuombaye maji ungalimwomba yeye, angelikupa maji yaliyo hai.
Yule mwanamke akasema, mbona kisima hiki ni kirefu na wewe huna chombo cha kutekea? Haleluya. Akasema maji nitakayokupa mimi yatabubujika uzima wa ndani yako. Akamwambia hivi, basi nipe mimi maji hayo ninywe, nisije kuja kuteka hapa mara kwa mara. Yesu akamwambia ili yale maji anywe, akamwambia kamlete mumeo.
Amina.
Kwa unapookoka pia unapewa na masharti ya kufanya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Huokoki ukaachwa tu mahuru. Unapewa na masharti ya kufanya.
Ya kufanya. Amina.
Amen.
Amen.
Akamwambia kama nataka maji kalete mumeo.
Amina.
Akamwambia mimi sina. Akamwambia umesema vyema kabisa, hauna. Maana hapa ulipo una waume wangapi?
Amen. Watano.
Na huyu yule naye sasa
Wasita.
anasema sasa hivi una wanaume. Kwa Kiswahili kizuri hapa ni wanaume au tuke. Yesu angetamkaje pale? Una mahawala, una hawala zako wangapi? Na sasa hivi huyu ni wa sita, una hawala mwingine? Sasa akataka kumfanya na Yesu awe hawala wangapi? Wa saba. Mwanamke anasali huyu. Anasali kwenye mlima kule. Anasali kwenye kanisa kule.
Amina.
Anasali msikitini kule.
Amen.
Anasali huyu, lakini ana mahawala. Haleluya.
Amen.
Anaimba ana hawala.
Amina.
Anaomba ana hawala.
Amina.
Anatoa sadaka ana hawala.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Anabubujika kabisa, ana hawala.
Amina.
Ana mahawala wawili.
Amen.
Ana mahawala. Na wewe kijana, na wewe ni buzi, unachunwa.
Amina. Amina.
Upo kanisa lakini wewe ni buzi.
Amina.
Adolf, wewe sio buzi wewe.
Sio mbuzi.
Ninyi mlioko hapa hamna mahawala.
Amina.
Hakuna kweli hawala kabisa huko kweli.
Ah.
Hauna hawala. Hauna hawala.
Hawapo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya. Upo kanisani unaimba una hawala.
Amen. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunataka unywe maji, maji yaliyo hai, maji yaliyo hai.
Amina.
Tunataka Yesu ameze mauti yako, akufunulie uzima.
Amen.
Acha hawala, acha hawala, acha hawala.
Amina.
Hakuna, hakuna hawala.
Amen. Amina.
Hakuna hawala. Hawala, hakuna hawala.
Amina.
Wewe hakuna hawala. Hakuna hawala.
Amina.
Hawala hayupo. Hayupo hawala.
Wapo.
Nyinyi mabinti hapa hamna hawala.
Wapo.
Haleluya. Haleluya. Nyinyi vijana hamchuni mbuzi nyinyi huko.
Wapo.
Hamna hawala hapa, hakuna hawala. Hakuna hawala.
Wapo.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Sababu yake Yesu akamwambia kalete ili wote waokoke sasa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini sasa sisi hautaki uwe kanisani halafu ndio kamtafute hawala umlete kanisani. Hapana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kama huko mlikuwa wote mahawala huko sawa, ndio mje kanisani muokoke wote.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sio kanisani una mahawala huko, ibada yako ni bure.
Amen.
Hapo hakuna Yesu hapo.
Amina.
Hapo shetani amemeza uzima.
Amen.
Tunataka Yesu ameze mauti ndani yako ili wewe ufunuliwe uzima.
Amina. Amina.
Huyu ndio tuliyemngoja. Hata kama ulikuwa unatenda dhambi, hata kama ulikuwa ukitenda dhambi, lakini tulimngoja Yesu aje atukomboe, aje atukomboe, aje atukomboe.
Amen. Amina. Amina. Amen. Amen. Amina. Ndio.
Ameshatukomboa. Na kama una hawala bado haujakombolewa, Yesu hajaingia, Yesu bado hayupo.
Yes. Amina. Amen. Amina. Amen.
Huyu Bwana Yesu ndiye tuliyemngoja. Yeye ndio amemeza mauti, yeye ndio atameza mauti kwa ajili yako wewe, akufunulie uzima.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amen.
Haleluya! Uwe mtu huru, uwe mtu huru, uwe mtu huru.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Mahawara watakuchafua, mahawara watakuchafua, mahawara watakuchafua, mahawara watakujali, mahawara wanatoa sifa ya mume wako.
Amina. Amen. Sema. Amina.
Kwa hiyo mume akija atakukuta Anakuacha.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hata mvuvi akienda kuvua samaki anahakikisha nyavu zake hazina matundu.
Amina.
Akiona zina matundu anatuweka chini, anazishona shona kwanza. Samaki wasije, maana samaki akienda anaangalia pako wazi. Shuru, shuru, shuru.
Amina.
Sasa tuna hapa kanisani tunataka kushona matundu. Tunataka kushona matundu.
Amen. Amina.
Tunataka kushona matundu.
Amen.
Ulipotoboka toboka, unataka kushonwa.
Amina. Amen.
Unatakiwa kushonwa.
Amina.
Haleluya.
Amen. Amina. Amina.
Tunaimba wimbo hapo. Usinipite Mwokozi,
Amina.
unisikie unapozuru
Unapozuru wengine usinipite.
wengine, usinipi. Anaweza akakupita akawatembelea wengine.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Mwambie hapana, Bwana Yesu, usinipite.
Amina. Yes.
Unapotembelea wengine na mimi nitembelee.
Amina. Amen.
Hata Abrahamu alisema kule Mamre, akasema Bwana, ukiona vema mimi mtumishi wako msinipite.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Haleluya!
Amen.
Asikupite Bwana.
Amina.
Amen.
Amina.
Mpe moyo wa kweli.
Amina.
Mpe moyo Mpe moyo.
Wa kweli. Wa kweli.
Mpe moyo.
Wa kweli.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yule mwanamke akafunguka akaenda mjini, akasema, sasa bahati mbaya nyinyi, bahati mbaya sasa, yani ukisikia mafundisho yenye ukweli, yani unatoka muda umechukia kabisa. Baada ya kufurahia kwenda kuambia ase, nimeenda kwenye bwana ile kanisa wanafundisha ukweli.
Ndio.
Kiukweli wanafundisha ukweli. Bwana hawapingani na neno la Mungu.
Amina.
Wako na maana. Sasa wewe ukiambiwa ukweli ndio unatoka unakasirika, kasirika, hasara ni juu yako mwenyewe.
Amina. Amen.
Maana Mungu wetu anatuambia hubirini wala msifiche.
Amen.
Hatutaki dhambi kuificha.
Yes.
Hatutaki makosa kuyaficha, kuyafunika.
Amina. Amina.
Tunatakiwa dhambi kuifunua.
Amen.
Amen.
Amina.
Ili isikutawale, isikung'ang'anie, isikufanye wewe kuwa mtumwa.
Amen. Amina. Amen.
Kuwa mtumwa hakuna heshima.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amina.
Ndio hata kazini aliyeajiriwa na kibarua, nani anaheshimika?
Amina. Aliajiriwa.
Wewe unataka kuajiriwa, unataka kuwa kibarua.
Nataka kuajiriwa.
Shetani anaajiri au anakuwa vibarua? Shetani haajiri.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shetani haajiri.
Amina.
Shetani akutumikisha kuwa kibarua.
Kibarua.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
Amen.
Mwambie usiwe kibarua.
Usiwe kibarua.
Usiwe kibarua kwa shetani.
Usiwe kibarua kwa shetani.
Usiwe kibarua kwa shetani.
Usiwe kibarua.
Uwe na ajira na Yesu.
Uwe na ajira na Yesu.
Atakulipa malipo yaliyo bora, yanayostahili.
Haya. Amina. Amina.
Kijana wangu mmoja nilimhubiria habari za wokovu. Akamwamini Bwana Yesu, akaja kanisani. Amedumu. Akarudi nyuma. Aliporudi nyuma, siku moja nikawa nimemfuatilia tena kwa namna ya kumrejesha tena. Akawa nishuhudia, akaniambia, mchungaji, kweli kwa shetani hakuna huruma kabisa. Kwa nini? Akasema, Bwana, kumbe yale yanayohubiriwa ni kweli. Akasema mimi nilikuwa nimesikika kabisa, hasa nilikuwa nataka niende kwenye baa niliyokuwa nakunywa pombe. Amen.
Amina.
Akamwambia yule accountant, akamwambia mimi si unanijua mteja wako wa kudumu? Akasema ndio. Sasa leo sina kitu, nipatie bia mbili au tatu hivi.
Amina.
Akamwonyesha mahali pameandikwa lipa kwanza ndio uhudumiwe.
Amina.
Akasema nimepaona, lakini mimi si mteja wa siku nyingi. Akamwambia sawa, wewe mteja siku nyingi, lakini na hicho kibao si cha siku nyingi. Akasema kumbe shetani yeye anataka akunyonye tu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na ni kweli shetani anataka akunyonye tu.
Akunyonye.
Shetani hana akiba.
Amina.
Kwa shetani uweki Kwa Bwana unaweka nini?
Akiba. Akiba.
Si ndio?
Amen.
Si ndio hata Biblia inasema?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Akiba yako unapoiweka na ndipo na moyo wako utakapo Si amesema jiwekeni hazina wapi?
kuwepo. Mbinguni.
Si ndio?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Shetani hana akiba. Shetani mfuko uliofanyaje?
Toboka.
Bwana Yesu Biblia inasema katika Yeremia sura ya 2. Hebu tuangalie. Yeremia sura ya 2. Hebu rudi katika Yeremia sura ya 2. Maana tuseme na maneno ya Mungu yaje mbele yako. Sura ya 2 mstari wa 13. Unasema, kwa maana watu wangu hawa, anasema kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili, wameniacha mimi niliye chemchemi ya maji ya uzima, wamejichimbia mabirika mabirika yavujayo yasiyoweza kuweka maji. Umeona?
Amina.
Mabirika manake wamemwacha Bwana, wamejichimbia mabirika. Huo ni mfano, lakini mabirika ni manabii wa uongo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wamemwacha Bwana, Mungu wa kweli, wameenda kwenye miungu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kule kwenye miungu wanaenda kwa nguvu za manabii wa uongo. Amen.
Amen.
Hata kule anasema wanajichimbia mabirika mabirika yavujayo yasiyoweza kutunza maji.
Amina.
Na Yesu anasema yeye ni maji yaliyo hai. Amen.
Amina.
Yeye ndiyo chemchemi ya maji ya uzima.
Amina.
Kwa hiyo ukiwa kwa Yesu utautunza usichana wako.
Amen.
Utautunza umama wako.
Amen.
Utautunza ujana wako.
Amina.
Utatunza afya yako.
Amen.
Utatunza uhai wako.
Amina.
Utatunza heshima yako.
Amina.
Lakini ukiwa huko hautakuwa na heshima. Dhambi haileti heshima.
Amina.
Dhambi inaleta aibu. Dhambi utafedheheka. Dhambi utadharaulika.
Amina.
Dhambi utatukanwa.
Amen.
Dhambi utatengwa.
Amina.
Dhambi utafukuzwa.
Amen.
Dhambi hautaonekana wa maana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa Yesu Kristo unapookoka sasa anameza dhambi zako, anakufunulia uzima, anakurudishia heshima, anakurudishia thamani, anakurudishia umama.
Amen.
Na ndio maana kama ni mwanamke ulikuwa ni malaya, unapookoka unafunga umalaya, unakuwa kama bikira.
Amina.
Ndio maana Wakorintho anasema nimemposea Kristo bikira safi. Mara kuanzia hapo usherati mwisho, ukahaba mwisho, ulevi mwisho. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama umeokoka, tunza wanawake wako, tunza wanaume wako, tunza ubaba wako, tunza usichana wako, tunza, tunza, tunza.
Amen. Amina. Amen. Amen. Amina.
Kwa nini watu wanafika wanachelewa kuolewa? Kwa sababu ni hiyo hiyo, mumeshabungulika.
Amina.
Mwanaume anataka natural. Sema natural.
Natural.
Si ndio?
Amina.
Mwanaume anataka natural.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Artificial ni mambo ya shetani huyo.
Amina.
Sasa Bwana anataka mpaka uirudishe natural ya Bwana ndio utaolewa.
Amen.
Tulia na Yesu.
Amina.
Tulia na Bwana Yesu.
Amen.
Huyu ndiye tuliyemngoja.
Yes, yes, yes.
Atuletea wokovu.
Amina.
Amina.
Imeingia hiyo.
Imeingia.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu alikuja. Amen.
Amina.
Katika njia hiyo hiyo alikuja ili amharibu nani? Aliyekuwa na nguvu za mauti, awache huru wale wote waliokuwa katika hali ya hofu ya mauti wapate kuwa huru.
No. Amina. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Dhambi ya uzinzi ikiwa ndani, unatulia. Pekeche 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 mara hapa pekeche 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 pekeche.
Hapana. Amina.
Usiku ukiingia na wewe. Usiku unaingia na wewe. Wewe huna mume. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Amen.
Wewe hauna mke.
Amina.
Unarudi saa 5 za usiku, unatoka wapi?
Amina.
Alafu shetani akiwatwanga huko mnaanza kuhaa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Dhambi haimfanyi mtu kutulia.
Amina.
Amen. Dhambi inamfanya mtu kutangatanga.
Amen. Amina.
Amen.
Amen.
Na mwenye dhambi asikudanganya, anaabudu mwongo.
Amina.
Mwenye dhambi hana ibada.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mwenye dhambi hana ibada.
Hapana.
Mwenye udhambi analeta mwili tu, lakini roho yake iko wapi?
Amina.
Iko huko.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi bwana, kazi yangu ni kufundisha, na Roho wa Mungu ananipa tuifunue hiyo roho.
Amina.
Haleluya. Yule mwanamke alipofunuliwa hiyo roho, akakimbia huko, akawaambia watu, na wewe nenda kawaambie watu, kawaambie watu, kawaambie watu, kawaambie watu.
Yes. Amina. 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 Yes. Amina. Ndio. Amina. Amen. Amina.
Kaa mahali panapofunua ubaya wako.
Amina. Amen.
Kaa kwenye ibada inayofunua makosa yako. Kaa kwenye ibada inayogusa mabaya yako, ili ujue kumbe Mungu hivi, huyu mchungaji alifika mtaani kwetu, mimi sijafika, lakini Roho wa Yesu amefika.
Amina. Amen. Amina.
Roho wa Yesu anakuona. Roho wa Yesu yeye ni Mungu.
Amen.
Roho wa Yesu yeye yuko juu ya yote. Roho wa Yesu yuko juu ya mambo yote.
Amen.
Roho wa Yesu hafichi chochote,
Yes. Yes. Amina.
ananiingizia mimi hubiri hiki.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Basi yeye mnasema hivi mchungaji aliniona nini siku ile?
Megusa.
Si ndio?
Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hale, sikiliza. Tusijibariki au tusibarikiane kwenye dhambi.
Amina. Amina.
Hapana. Hapana.
Toboa.
Tubarikiane kwenye mema.
Yes.
Tubarikiane kwenye uzima.
Sema.
Tusibarikiane kwenye mauti.
Amina.
Tusibarikiane kwenye mabaya.
Ndio.
Mabaya tuyakemee kwa nguvu zetu zote.
Amina. Yes.
Yatakukosesha na ufalme wa Mungu.
Amina.
Amen.
Amina.
Umetoka nyumbani.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Umekuja hapa.
Amina.
Unakaa muda wote. Si unapoteza muda?
Nakuwa msindikizaji.
Eh? Unakaa hapa mpaka muda tunaondoka, alafu wewe kumbe moyoni hauna habari na Yesu.
Amina.
Hauna habari na kuokoka.
Amen.
Hauna habari na kubadilika.
Amina.
Hauna habari ya kumwabudu Mungu wa kweli.
Amina.
Hauna kile tukifundisha, umeng'ang'ania vile vya kwako.
Amina.
Unafanya kazi ya bure.
Amen.
Sawa? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tunataka tuone mabadiliko.
Amina.
Wote tufanane.
Yes.
Wanafunzi wa Yesu, kwa bahati nzuri, wanafunzi wa Yesu wote walifanana na Yesu.
Amina.
Alipokuwa Yesu akisimama na wanafunzi, huwezi kujua Yesu ni nani na wanafunzi ni nani.
Amina. Ndio.
Haleluya. Ndio maana Mafarisayo walikuwa hawezi kumkamata Yesu.
Amina. Amina.
Walikuwa hawezi kumkamata. Wala vile Mafarisayo bila yule kuwaonyesha ni huyu hapa, wanavyo wangemkamata.
Hapana.
Mbona siku zingine zote wanamvizia kumkamata? Walikuwa wanamkamata.
Hapana.
Biblia inasema alikuwa anapita katikati yao. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Walikuwa wamefanana. Hata na sisi tufanane.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kama ni nuru, wote tuwe nuru.
Amina.
Na bahati nzuri Yesu wetu ni nuru.
Yes.
Wewe giza unaitoa wapi?
Amina.
Giza ni shetani.
Yes.
Basi ukiwa na giza, wewe sio mmoja wetu.
Amina.
Wewe sio mwenzetu hata kidogo. Wewe kama una hawara, wewe sio mwenzetu.
Amen. Amina. Amen.
Sasa mimi nitaishije bila mwanaume? Kwani nani alikwambia mwanamke bila mwanaume hawezi kuishi?
Amina.
Bwana unaishi?
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Au mama gani tuambie? Tuambie, au na wewe una hawara? Maana siku hizi unachana chana nywele kama kina dada, au na wewe unaye? Haleluya.
Amina.
Piga makofi na vigelegele.
Kwetu, maana sisi ni barua iliyoandikwa sio kwa wino bali kwa Roho. Haleluya! Kila mmoja aisome, aliye wa ndani aisome vizuri, haina matusi.
Amen. Yes. Amina.
Aliye wa nje aisome vizuri, haina matusi.
Ndio.
Iwe barua ina habari njema.
Amina. Amen. Amina.
Wewe unasomeka vizuri kweli?
Amina.
Au imeandikwa manyungururu? Inasomeka vizuri kweli?
Tuambie tena.
Imekaa vizuri mpaka kwenye karatasi kauli kametembea pale, au ndio nimeshuka chini nimepandisha juu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Vijana weka roho wewe. Wewe hakuna hawala wewe.
Amina.
Mbona kidole kinanielekeza hapa?
Sema.
Hakuna kweli hapa kweli?
Amina.
Vasco, hebu toa hicho mkono wako.
Umetugusa.
Hapa hakuna hawala hapa.
Amina.
Bora niachia ndevu hizi. Si ashike shike namna hii. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Jamani, kwa Yesu raha.
Sana.
Kwa Yesu raha.
Amina.
Mwambie jirani yako. Kwa Yesu raha Bwana.
Kwa Yesu raha.
Amen.
Amina.
Mkitembea mnaulizwa wewe unafanya kazi wapi?
Boss.
Wewe unasoma chuo gani? Maanake umepiga pamba zako za kiutaua vizuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Vizuri. Amen.
Haleluya.
Amina.
Vaeni vizuri na kwa Yesu muwe safi.
Ndio. Safi. Amina.
Na mchungaji akija kuona sema la, kweli hapa nina vijana, kweli hapa nina kanisa.
Amina. Ndio.
Lakini mchungaji akija kuona, ala, umeshona yale majani ya mtini kule.
Amina.
Haleluya. Vinguo vyako vidogo vidogo.
Amina.
Unataka mpaka mapaja yote yaonekane.
Amina.
Ataona nani? Huyo atakayetamani, huyo ni hawala.
Amen.
Sio mwanaume.
Amina.
Mwanaume haoe kuangalia mapaja.
Amen.
Mwanaume anaoa kuangalia tabia.
Amina.
Amen.
Amina.
Anaangalia huyu mwanamke anamcha Mungu, huyu mwanamke ana tabia nzuri.
Amina.
Alafu baadaye ndio anakuja anaangalia uo lako huku, anakuja anaangalia kwanza Mungu kwanza, alafu pili, alafu nyinyi mnavaa nguo ili mauo yaonekane, si ndio?
Amina. Yes, waambie.
Ili waone kwa magharibi.
Sema.
Unamwonyesha hawala.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unamwonyesha teja.
Amina.
Ataiba kule ana laki, alafu siku hiyo anavaa kama mimi, anajifanya handsome.
Amina.
Umeingia kwenye chako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Unapovaa nguo zako, cha kwanza uvae nguo ya kumuonesha Mungu wako kwamba mimi natii neno lako.
Yes.
Ona ninavyovaa. Haleluya.
Amina.
Halafu pili, unaonyesha kwamba kanisa na watu wa pamoja na mchungaji wako aonekane kwamba wewe kweli ni kondoo mwema. Cha tatu ndio unaenda kwenye jamii kuionyesha mimi nimeokoka, tazameni ninavyovaa.
Amina. Amen. Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya. Sasa wewe uko ndani ya kanisa unavaa kama wale machangudo.
Amina. Amina.
Eh? Hatuvai hivyo.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mbona umetulia sana? Eh?
Amina.
Hivi mwanamke wanaita changudoa, hivi mwanamume wanamuita sharubaro eh?
Hapana.
Au bwana mwanamke anasema changudoa. Sasa mwanaume ataitwaje? Eh? Mwanaume anaitwaje?
Kipanga, kipanga, kipanga,
Shau. Eh? Buzi. Bwana eh?
kipanga, kipanga.
Eh? Kicheche. Ah, sasa CD kwa sababu ile inavyozunguruka hivi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hamzunguki zunguki nini? Maana CD ukiipachika inazunguka inaimba, ikifika mwisho inajirudia tena.
Amina. Inajirudia.
Inaliwendi. Si ndio? Inaliwendi.
Amina.
Ina forward inaisha, ikifika mwisho inarudia. Kwa hiyo ndio CD ilivyo. Unaenda unarudia tena.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hapana. Bwana Yesu alimeza nini? Akaufunua uzima.
Uzima.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hata mimi nilipookoka huko nyuma, kabla sijachukua uamuzi wa kuokoka, nilikuwa nasema, nilikuwa napenda wokovu, lakini nilikuwa nasema hivi, nitaweza kweli? Nitaweza? Maana ukiokoka unatakiwa uwe na mke huyu.
Mmoja.
Sasa ndio nafsi yangu, naongea mwenyewe na nafsi yangu, nitaweza kweli? Na Bwana Yesu anasema hivi, kwa mwanadamu haiwezekani, ila kwa Mungu yote yanawezekana.
Si rahisi. Amina. Yanawezekana. Amina.
Haleluya.
Amen.
Mambo ya mume na mke ni kwa wale waliojaliwa.
Amina.
Wamejaliwa kwa nini? Wameleta maisha ya kimungu wapi?
Moyoni.
Usipoyaleta huwezi, hata uwe na watano.
Amina. Amen.
Yule mwanamke alikuwa na wangapi? Na alipoenda kwa Yesu alikuwa wangapi? Na Yesu akataka awe wangapi?
Wasaba.
Wasaba.
Amina.
Muulize jirani yako, wewe una wangapi?
Wewe una wangapi? Amina.
Hapo vijana nyinyi hapo una wangapi?
Amina.
Mmewapruni? Mmewapruni? Mmebaki na Yesu tu?
Tumewapruni.
Nyinyi wasichana wanawake nyinyi hamna waume nyinyi.
Tumewapruni.
Hamchukui hela za wanaume huko nyinyi?
Waambie.
Hiyo mitaji mnaipata wapi? Kwa huko hakuna kweli huko. Usijenge, Biblia inasema usijenge nyumba kwa dhambi.
Amina.
Amen. Kula chakula chako kwa halali.
Amina.
Vaa nguo zako kwa halali.
Halali. Amen.
Mkipenda kuombaomba hata ndani ya kanisa humu ndani, ukienda kumombaomba mwanaume aliyeko ndani ya kanisa mara kwa mara, nisaidie hiki, utaingiza roho nyingine.
Amina. Amina.
Amen.
Amen.
Mungu hapendi rushwa wala hapokei zawadi.
Amen.
Kwa ukipokea pokea zawadi, siku nyingine inakusogeza.
Amina. Amen.
Kitu fulani 10,000, siku nyingine 20,000, siku nyingine unasogea, siku nyingine utaficha ugali kwenye ndoo kama ndio kuchota maji kule kwenye bomba.
20. Amina. Amina.
Kumbe unaenda saa hivi, alafu unaingia kwenye kona kwenye kamlango chubwi na kaugali, na huko sasa na ugali na vingine.
Huyo. Amina. Amen. Amina.
Maana ukipeleka ugali utoki bure, si ndio?
Amen. Amina.
Kwani lengo kupeleka ugali ni nini?
Utoki.
Hivi kweli lengo kupeleka ugali au kupeleka ugali sababu mtu akikugundua, kuna mtu pale nampelekea ugali,
Amina.
si ndio?
Amina.
Kwani dhambi inaanzaje?
Inaanza kidogo kidogo.
Sinaanza kama urafiki, alafu baadaye, si ndio?
Amina. Inakuwa. Amina.
Tamaa ikishakomaa,
Uzazi wangu.
si ndio?
Amina.
Tamaa inachukua nini?
Mimba.
Na mimba ikikomaa,
Uzazi.
na mshahara wa dhambi.
Mauti.
Kwa hiyo unaona kinachoanza nini? Ni tamaa.
Amina.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Tusitamaniane.
Amina.
Tunachohitajika tupendane.
Amina.
Amen.
Amen.
Maana upendo haufurahii mabaya.
Amina.
Upendo hufurahia pamoja na kweli, na upendo haukosi kuwa na adabu.
Na kweli.
Hata kama una upendo wa Mungu utakuwa na adabu.
Amina. Amen.
Kama una upendo wa Mungu utachukia mabaya.
Amina.
Kama una upendo wa Mungu utafurahia kweli.
Kweli.
Umeona?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Msije mkawa kama Tamari,
Amina.
mtaharibu sifa, na Bwana akikuacha utakuwa jamvi la wageni.
Amina.
Ukiwa na Bwana utakuwa na heshima. Ukiwa na Bwana utakuwa na utathaminika. Hivi yule mwanamke Alipoambiwa mambo yake yote, aliwarudia tena wale wanaume sita tena.
Hapana.
Alibaki na mwanaume mmoja anaitwa nani? Yesu.
Amina.
Unajua kwa Yesu alitakiwa awe mwanaume wa saba. Amen.
Amina.
Na namba 7 ya Mungu inamaanisha nini? Utimilifu. Ni alafu jibu lingine, namba ya saba. Namba ya saba, pumziko.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kwamba alimpata Yesu akapumzika.
Amina.
Sasa kama umempata Yesu, pumzika. Maana ulikuwa mtumwa wa dhambi, si ndio?
Amen.
Sasa kwa Yesu anakuja kufanyaje?
Kupumzika.
Kupumzika.
Yes. Amina.
Haleluya. Maana ukiwa kwenye dhambi, jua ni la kwako, usiku ni wa kwako, mvua ni za kwako.
Amen. Amina.
Tena wakati mwingine dhambi ikiwa ndani yako, ndio unatumia muda wa mvua nyingi, ndio na wewe unakwenda.
Amina. Yes.
Maana watu watakuwa hawana bidii.
Amina.
Kwani yule mwanamke alienda pale kisimani saa ngapi mnajua? Saa ngapi mchana, saa ngapi? Jua la uto?
Utosini.
Amen. Jua la utosi la saa 6 lile ambalo watu hawaendi kuchota maji kisimani.
Amina.
Ananyata nyata yeye. Kama anaenda kwenye mashamba, anaenda, ona anazuga zuga. Kwa hiyo unajua pale siku za kisimani.
Amina.
Unajua sababu yake? Sababu akimwona kule kwenye machaka machaka watagundua huyu. Lakini pale kisimani anajua sasa nilikuja kuchota maji.
Amina.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu akuache huru. Na hawezi kuacha huru kama hujajitambua kama wewe ni mtumwa.
Amina.
Amen.
Amen.
Lazima ubadili nia yako.
Amina.
Sikiliza. Hata ufanye ibada za namna gani, ibada halali na ya kweli ni pale unapompata
Yesu.
Yesu.
Amina.
Kwa Yesu ndio kuna uzima. Kwa Yesu ndio kuna wokovu.
Amina.
Ndio maana Yesu akasema, wakati anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, maana kulikuwa kuna njia zingine za Mafarisayo, za Masadukayo, lakini Yesu anawaambia mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Yes. Amina. Kweli na uzima.
Maana yake ni kwamba hivi njia ya leo sasa ya Yesu ni kanisa lake ambalo liko hapa duniani. Amen. Amen. Ambao ndio mwili wa Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa hili kanisa ambao ndio mwili wa Yesu lazima liwe na kweli. Na uzima wa Mungu lazima uwe ndani yake.
Amina.
Mafundisho yenye uzima yawepo, sio mafundisho ya uongo.
Yes. Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na wanaopenda mafundisho ya uongo ni wachache sana. Wanaopenda mafundisho ya kweli ni wachache. Wanaopenda mafundisho ya uongo ni wengi. Mwanadamu apende aambiwe ukweli.
Amina.
Yupo anayependa kuambiwa ukweli? Hapendi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mwambie jirani yako unataka uzima?
Unataka uzima
Ili shetani asikuonee.
ili shetani asikuonee.
Baki njia kuu.
Baki njia kuu.
Yesu ndiyo njia kuu.
Yesu ndio njia kuu.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hebu angalia eneo lingine. Korinto wa kwanza 15. Korinto wa kwanza 15.
Amina.
Angalia mstari wa 50. Korinto wa kwanza sura ya 15.
Anasema hivi, tazama, panasema ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Mwili huu na mtu mwenye tabia za kidunia, tabia za kibinadamu au tabia za kimwili, haziwezi kurithi ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu. Huu mwili wako huu, amen, huu mwili wako hauendi mbinguni. Huu ni mwili wa udongo, unaoza.
Amen.
Amen.
Amina.
Na tamaa zote zipo kwenye mwili.
Amina.
Kwa hiyo ukiyafuatilia mambo ya kimwili, maana ni kwamba unaufurahisha mwili wako au unaufurahisha ubinadamu wako tu, na baada ya kufa unaoza, unaenda kwenye mavumbi.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini roho yako sasa, amen, roho yako sasa ndiyo inayotoka kwenye mwili na kumrudia Muumba.
Amina.
Nilisema siku zile, roho yako, amen, roho yako hiyo iliyoko ndani ambayo ndiyo mtu mwenyewe iko huko ndani ya mwili wako. Hiyo roho yako nilisema siku zile, kama mnakumbuka, ndiyo black box ya Mungu. Kile kimashine wanachokiweka kwenye ndege na mitambo mingine inayorekodi taarifa za ndege kinaitwa black box, kisanduku cheusi.
Amina.
Kile kisanduku cheusi kimewekwa kule kwenye injini za ndege kule. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwenye maeneo yale, kama ni kwenye gari anasema dashboard. Kimewekwa